Habari ya wakati huu na karibu sana katika taarifa yetu ya habari usiku huu. Utakuwa nami Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Karibu tuanze kwa kuangalia yale tuliyokuandalia usiku huu.
I accordingly hand him the authority.
Viongozi wa EAC waamua kuongeza muda kusaka suluhu ya mgogoro wa Burundi.
Uongozi wa hazina uliwasilisha kwa CAG marekebisho ya takwimu za hesabu, yani accounting adjustments.
Kamati ya PAC yasema utata wa trilioni 1.5 ulisababishwa na kutoainishwa matumizi yake.
Lengo la msamaha ni kumfanya mtu aliyejutia arudi kwa jamii kuungana nao.
Mfungwa aliyesamehewa mwaka jana akamatwa akitumia sare za JWTZ kufanya uhalifu.
Naam, karibu. Unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uipate. Na tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Karibu tuanzie kule Dodoma ambapo kamati ya bunge ya hesabu za serikali PAC imesema taarifa za upotevu wa fedha za umma kiasi cha shilingi trilioni 1.5 iliyojitokeza kwenye ripoti ya awali ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ilitokana na kutoainishwa kwa baadhi ya matumizi ya fedha hizo. Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali Naghenjwa Kaboyoka ametoa kauli hiyo bungeni jijini Dodoma wakati wa uwasilishwaji wa taarifa za shughuli za kamati ya PAC kwa mwaka 2018. Mwanahabari wetu Upendo Michael anakuja na maelezo zaidi.
Taarifa iliyowasilishwa bungeni hapa inaainisha tofauti ya shilingi trilioni 1.5 na hii ni makusanyo yanayotokana na shilingi trilioni 25.3 ambayo ni sehemu ya fedha ambazo zinapelekwa moja kwa moja kwenye miradi. Na hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 34 cha sheria ya Benki Kuu ambacho kinaipa wigo serikali wa kutumia fedha nyingi kulingana na mapato yanayopatikana.
Uongozi wa hazina uliwasilisha kwa CAG marekebisho ya takwimu za hesabu, yani accounting adjustments, ambazo baada ya ukokotozi na usuluhishi wa taarifa hesabu za mapato na matumizi ya serikali, yani full reconciliation, swala la tofauti ya shilingi trilioni 1.5 katika makusanyo na matumizi ya serikali kuwepo kwenye mfuko mkuu wa hesabu ya serikali, hazina ya serikali.
Pamoja na mambo mengine yaliyoainishwa na kamati hiyo ni uwepo wa ubadhirifu wa fedha hususan kwa jeshi la polisi kupitia ununuzi wa magari 777 bila ya mikataba yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 29.6, ulipaji wa posho ya shilingi milioni 888.5 kwa watumishi wasio wa jeshi hilo, huku mfuko wa hifadhi wa jamii NSSF wakitumiwa kufanya uwekezaji usio na tija.
Management ya mfuko mkuu iboreshe mifumo ya utunzaji kumbukumbu. Wizara ya Fedha Mipango itoe taarifa za fedha za mfuko mkuu ndani ya mwaka husika. Hazina ianze kuandaa taarifa ya kila fedha ya mwezi na kuipeleka kwa CAG. Wizara ihakikishe ina wataalamu wa kutosha wenye sifa zinazotakiwa katika utunzaji wa kumbukumbu. Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi waendelee kufanya kazi na hazina kwa muda unaotakiwa.
Wakati huo huo, kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAC chini ya mwenyekiti wake Vedasto Ngombale imewasilisha taarifa yake ambayo imeendelea kubaini uwepo wa hati za mashaka kwa baadhi ya halmashauri nchini.
Kamati inaliomba bunge lako liazimie kuwa A. Serikali ihakikishe kuwa katika kila halmashauri kitengo cha ukaguzi wa ndani kinapewa rasilimali watu, fedha za kutosha na vitendea kazi muhimu kama vile kompyuta, kamera na magari. B. Ofisi ya Rais TAMISEMI ihakikishe kuwa kamati ya ukaguzi itakuwa inakutana katika kila robo ya mwaka kutoa taarifa ya mrejesho wa vikao hivyo. Aidha, ihakikishe pia kila halmashauri inaanzisha mfumo wa kudhibiti viashiria hatarishi ili kuondoa uwezekano wa kupata hasara. Na C. Ofisi ya mkaguzi mkuu wa ndani wa hesabu za serikali, yani Internal Auditor General, pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI waweke utaratibu wa ufuatiliaji wa utendaji kazi wa vitengo vya ukaguzi wa ndani katika halmashauri nchini.
Baadhi ya wabunge wamepata nafasi ya kutoa mitazamo yao juu ya uwasilishwaji wa ripoti hizo mbili.
Ndio maana tunawasilisha bungeni ili kuwaomba sasa serikali wenye dhamana ndio waweze sasa kuchukua hatua, aidha kwa kupeleka watu mahakamani, aidha kwa kufunga, vyovyote itakavyoona inafaa kwa mujibu wa sheria zetu za nchi. Ndizo hatua ambazo sisi tunazitegemea zitachukuliwa.
Kwa mapendekezo ya kwetu kama wapinzani, na kama rais anasema anataka kuclean nchi hii, tunataka kuwepo na special audit kuona pesa zetu zimetumikaje.
Katika awamu hii ya mkutano wa 14 wa Bunge, jumla ya kamati 15 za kudumu za Bunge zinatarajiwa kuwasilisha taarifa zake za mwaka. Kutoka bungeni mjini Dodoma, Upendo Michael, Azam News.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamshikilia Emmanuel Magoti mwenye umri wa miaka 18 kwa tuhuma za kukutwa na sare za Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ na kuzitumia kufanya uhalifu. Kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam ACACP Lazaro Mambosasa amesema mtuhumiwa huyu ni miongoni mwa wafungwa waliopatiwa msamaha wa Rais Dr. John Magufuli mwaka jana. Sheila Mkumba anaarifu zaidi.
Zinaendelea kutumiwa
Mambosasa amesema baada ya kumhoji mtuhumiwa alikiri kujihusisha na vitendo vya uhalifu kwa kushirikiana na wenzake wawili.
kufanya vitendo. Lengo la msamaha ni kumfanya mtu aliyejutia arudi kwa jamii, kuungana nao katika kufanya shughuli za kujiletea maendeleo. Lakini tunachotegemea ni ile reformation au kubadilika kitabia pale anapokuwa ameatendi mafunzo kule jela, akitoka basi au amepata maarifa ya kuishi kama raia mwema Mtanzania anayefuata sheria. Kwa hiyo wote ambao wanatoka alafu wanajihusisha na vitendo vya uhalifu kwa staili tofauti tofauti, niseme tu kwamba jeshi la polisi liko macho, tunaendelea kufuatilia.
Katika hatua nyingine, Kamanda Mambosasa akatoa tahadhari kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam juu ya matapeli wa wizi wa mtandao, huku akiweka bayana baadhi ya namba zinazotumika.
0758 71 37 46. Namba ya pili ambayo inatumiwa na matapeli hao ni 0764 581 220. Namba ya tatu ambayo nayo imekuwa ikirudia rudia sana ni 0744 10 55 79. Lakini matapeli hao wanaweza kutumia namba yoyote. Kikubwa ninachoshauri wananchi wasikubali kutuma pesa kwa mtu asiyemfahamu.
Jeshi hilo limesema pia linawashikilia watuhumiwa 9 ambao wanahusika na mtandao wa wizi wa pikipiki. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Nalo jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi Unguja limeagizwa kuyakamata magari yote ya serikali yatakayoonekana kwenye sehemu za starehe pamoja na yatakayobainika kukutwa yanazurura baada ya muda wa kazi kuisha. Mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud ametoa agizo hilo wakati wa doria maalum iliyofanywa kwa lengo la kudhibiti vitendo vya kihalifu, akisisitiza kuwa vyombo vya ulinzi na usalama havitomwonea muhali dereva yoyote atakayekutwa anatumia vibaya mali za serikali. Mtumwa Saidi anatueleza zaidi.
Ni doria maalum inayoendeshwa na jeshi la polisi katika mkoa wa Mjini Magharibi. Doria hii inaanza katika msitu wa Masingini ili kuona iwapo wanaweza kubaini vitendo vya kihalifu katika msitu huo. Akiwa kwenye doria hii, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mjini Magharibi anaonyesha kukerwa na tabia baadhi ya madereva ambao wanatumia vibaya magari ya serikali.
Nimewapa maelekezo viongozi wenzangu kwamba wawaonye madereva wao kama sio wao wenyewe wanaokwenda, na kama wao wenyewe ndio wanaokwenda wafuate utaratibu kwamba gari hizo nyakati hizo hazitarajiwi kuonekana kwenye kumbi za starehe. Kwa nimeshaagiza kwamba wakizikuta, hata kama ni ya kwangu mimi mkuu wa mkoa, waishike na dereva wamweke ndani.
Aidha, mwenyekiti huyo anaelezea mikakati ya kamati ya ulinzi na usalama katika kukabiliana na vitendo vya kihalifu ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi.
Ziko baadhi ya taarifa ambazo nyingine ni za muda mrefu kidogo uliopita, lakini kiusalama hakuna taarifa ambayo unatakiwa uipuuzie. Kila taarifa unapaswa uifanyie kazi. Kwa hiyo na sisi tunafanyia kazi baadhi ya taarifa za kiintelijensia tulizo nazo, ndizo zilizotuongoza sasa tuende tukafanye operation maalum.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Tobias Sedoyeka amesema jeshi la polisi limejipanga kikamilifu kudhibiti vitendo vya kihalifu na kuwataka wananchi kutii sheria bila ya shuruti.
Tunawatafuta wale vijana ambao tunaita vibaka vibaka, wamekosa kazi. Na haya yanatokana na, labda niseme wazi kabisa kwamba hapa Zanzibar au Unguja hapa ulevi umewekwa kipaumbele. Sasa hatutakubaliana, kama alivyozungumza kwamba muda uzingatiwe wa kuuza vilevi au vinywaji hivi wanaokunywa pombe.
Kwa hiyo wale wenye biashara tangia jana tumeshaanza operation, tutatolea taarifa wakati wote, karibia mabaa 17 hivi tumeyakamata.
Nyuma yangu ni baadhi ya askari wa jeshi la polisi Zanzibar ambao wanatarajiwa kushiriki zoezi la operation ya kusafisha mkoa Mjini Magharibi, hasa katika maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya mabaa pamoja na maeneo ya misitu. Lengo kuu ni kuimarisha hali ya ulinzi na usalama katika mkoa huu. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saini, Azam News.
Takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya vifo vya kina mama wajawazito na watoto inaongezeka kila mwaka katika kipindi cha miaka miwili, ambapo mwaka 2017 wajawazito 47 na watoto 817 walifariki dunia, wakati mwaka 2018 wajawazito 54 na watoto 869 walifariki. Takwimu hizo zimetolewa na mganga mkuu wa mkoa wa Tanga, Daktari Asha Mahita, wakati wa uzinduzi wa kampeni ya uwajibikaji katika kuzuia vifo vitokanavyo na uzazi, ambapo kwa mwezi Januari tayari kina mama wajawazito 8 wamefariki. Mariam Shedafa anaeleza zaidi.
Akizungumza katika uzinduzi huo wa kampeni ya kuzuia vifo vitokanavyo na uzazi iliyojumuisha wakuu wa wilaya za mkoa wa Tanga pamoja na wakurugenzi wa halmashauri, mganga mkuu wa mkoa wa Tanga Dr. Mahita amesema kuwa kampeni hiyo itasaidia kupunguza vifo hivyo kwa kiasi kikubwa.
Kwa sasa taarifa za vifo vitokanavyo na uzazi vinaripotiwa na kujadiliwa ndani ya masaa 48 na kuweka mkakati ya kuzuia. Pia taarifa za vifo vitokanavyo vinavyotokea kila wiki vinaripotiwa mkoani na mkoa unapeleka wizarani.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amesema kuwa kampeni hiyo itafanikiwa endapo viongozi wa ngazi zote katika mkoa huu watashirikiana kutoa elimu kwa wananchi juu ya mambo mbalimbali ikiwemo lishe bora.
Kuna mahara hivi hatujatimiza wajibu wetu ipasavyo kama jamii, kama viongozi, kama wazazi, kama wanafamilia. Ndio maana agenda hii leo tunaizindua katika mkoa wetu, iwe ni agenda yetu katika maeneo yetu, iwe ni sehemu ya mjadala kwenye maeneo ambapo tunaongoza, ili jamii zetu ziweze kukaa na kutafakari na kuweka mikakati itakayohakikisha kwamba vifo hivi vinazuilika.
Nimezungumza na baadhi ya wakina mama wajawazito ambao wametoa hisia zao juu ya jambo hilo.
Hapa nina mimba pia nawaza, kwa sababu ukienda hospitali, yani mtu hakujali wala hajui nini maana ya uzazi. Haswa vifafa vya kina mama ni vingi sana. Madaktari walitizame hili. Serikali waweze kutusaidia, tutafutie madaktari wawe na upendo na unyenyekevu, haswa kwa sisi wajawazito.
Wakati mwingine ni sisi wazazi wenyewe ni wazembe, kwa sababu mtu mpaka miezi 5 hajaanza kliniki. Kliniki unatakiwa uanze mapema. Yeye anaanza kliniki na miezi 5 wakati ana matatizo tele amemjalia.
Katika uzinduzi huo, mkuu wa mkoa alisaini mkataba wa makubaliano na wakuu wa wilaya juu ya utekelezaji wa kampeni hiyo. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Bado angalia nasi katika taarifa yetu ya habari. Mimi ni Fatma, niko na Raymond Nyamwihula. ATCL yarejeshewa wanachama wa AIATA baada ya kusimamishwa hapo kabla. Na serikali yajipanga kushughulikia ajira za Wazanzibari katika wizara za Muungano.
Karibu tena katika taarifa yetu ya habari usiku wa leo. Nami Raymond Nyamwihula, mwenzangu ni Fatma Almasi Nyangasa. Shirika la ndege Tanzania ATCL limesema limerejeshwa katika wanachama wa shirika la kimataifa la usafiri wa anga IATA baada ya kusimamishwa kwa muda, na sasa linaendelea na mipango yake ya kuanza safari za masafa marefu ikiwa ni pamoja na nchi za China na India. Hayo yamebainishwa leo na mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Ladislaus Matindi katika uzinduzi wa ofisi ya mauzo sambamba na tovuti ambayo itawapa uwezo wateja wa ATCL kukata tiketi popote walipo duniani. Hayo yanajitokeza wakati huu ambapo tayari safari za Komoro, Entebbe nchini Uganda na Bujumbura nchini Burundi zikiwa zimeshaanza na zitafuatiwa na awamu ya pili ya safari za kwenda Lusaka nchini Zambia na Harare nchini Zimbabwe kuanzia tarehe 22 ya mwezi huu. Temaruge Kasuga anasimulia zaidi.
Baada ya serikali ya awamu ya tano kudhamiria kulifufua shirika la ndege la Tanzania ATCL, Tayari imeshanunua ndege 7 ambazo zinasafirisha abiria ndani ya nchi, ikiwa ni mkakati wa awamu ya kwanza wa shirika hilo. Mkurugenzi mtendaji wa ATCL anabainisha kuwa shirika hilo tayari limefunguliwa kwenye mfumo wa kimataifa wa AIATA na kuanza kutoa huduma za safari za anga kwa nchi jirani kabla ya kuanza safari za masafa marefu, huku mwenyekiti wa bodi wa ATCL akiwataka mawakala kuchangamkia fursa hii.
Kubwa hasa ilikuwa ni kurudi kwenye mfumo wa IATA, lakini tayari tumesharudi. Tunapatikana duniani kote sasa hivi kupitia kwa mawakala wa wauzaji wa tiketi za ndege kupitia huo mfumo wa IATA. Tulikuwa tumesimamishwa, tumesharudishwa wanachama wetu full.
Kwa upande wa mawakala, karibu tunaanza safari za nje. Kama alivyosema mtendaji mkuu, mafanikio yetu yanategemea sana nyinyi. Ninyi ndio mna contact na makampuni yaliyoko nje.
Matindi pia amezungumzia suala la uwepo wa tetesi juu ya kuwepo kwa gharama kubwa za nauli katika shirika hilo.
Sisi tunamwambia bwana, ukilipa 400,000 tena daraja la juu, inakuwa ni tiketi ambayo ina faida nyingi sana, haiwezi kaharibika. Usiposafiri unaweza ukasafiri siku nyingine bila kuongeza, unaona. Kwa hiyo inakuwa na condition nzuri sana, lakini ni ya juu na zinakuwa chache sana, hazifiki 6 8 hivi, unaona. Lakini sio mtu achukue tiketi ya business class aseme Air Tanzania wanachaji hivi. Kama nilivyosema, starehe gharama, lazima uilipie hiyo gharama.
Baada ya kuzinduliwa kwa ofisi hii ya mauzo pamoja na website ambayo watu wana uwezo kukata tiketi wakiwa sehemu mbalimbali duniani, tumeweza kuzungumza tu na baadhi ya wateja ambao wao wamefika hapa kuweza kupatiwa huduma ya ukataji wa tiketi kwenda sehemu mbalimbali nchini na nje ya nchi.
Nilikuwa na shida zangu ambazo nilikuwa nazichukulia kama ni shida tight sana, nzito, lakini nimekuta kwamba kutokana na wahudumu wako vizuri sana na wanawasikiliza wateja, nimejikuta kwamba lile nilikuwa naliona mimi kuwa ni zito, kumbe sio zito.
Jengo hili nilifahamu toka wakati linapojengwa, wakati mimi nilikuwa nafanyia kazi hapa Dar es Salaam. Nilikuwa nasikitika sana nilipokuwa napita naona hamna hata movement ya gari wala mtu. Lakini sasa hivi pako live, ndege watu wanakata. Hasa sisi tunaosafiri kwenda kanda ya Ziwa, Mwanza na maeneo mengine. Kwa kweli sisi ndio tumepona baada ya ATC kurudi kwenye maisha ya usafiri.
Shirika la ATCL limebainisha kuwa katika mpango wake wa miaka 5 hadi kufikia Juni mwaka 2022 litajizatiti kuangalia fursa za kibiashara katika soko la Uingereza kutokana na uwepo wa watalii wengi kutoka bara la Ulaya. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Ray, umeona wafanyakazi wetu wa ATCL wanavyopendeza?
ATCL kabisa, na inaonekana ni kama wanajaribu kudhihirisha namna gani ambavyo wapo tayari kutoa huduma kwa sasa. Ndege wanazo, kilichobaki ni huduma zao tu.
Sawa sawa. Serikali imesema inaandaa utaratibu wa kushughulikia changamoto ya idadi ndogo ya Wazanzibari wanaoajiriwa katika taasisi za serikali zilizo chini ya Wizara za Muungano ili kuleta uwiano ulio sawa. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, January Makamba, amebainisha hilo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa Welezo Saada Mkuya Salum.
Ni kwamba utaratibu huu umekuwa ukifuatwa kama ambavyo umeelezea, lakini bado umekuwa umekumbwa na changamoto. Kuna mfumo gani ambao unafuatwa ili kufanya assessment kuona kwamba huu utaratibu uliowekwa unafuatwa katika taasisi zote za Muungano?
Na lazima nikiri kwamba katika maeneo ambayo tumekuwa hatufanyi vizuri ni hili la uwiano wa watumishi katika taasisi za Muungano na wizara za Muungano. Lazima tukiri ukweli huo, na bahati nzuri maamuzi yalishatoka, na sisi kama Ofisi ya Makamu wa Rais na kama serikali katika kuhakikisha kwamba maamuzi hayo yanatekelezwa kwa haraka, tumeshirikiana na wenzetu wa Ofisi ya Rais Utumishi kuhakikisha kwamba wanafungua ofisi Zanzibar na kuajiri na kutangaza na kufanya interviews kwa Zanzibar vile vile. Na nataka nimwahidi Mheshimiwa mbunge kwamba tutampa jedwali la kuonyesha kila taasisi ya Muungano, iwe Benki Kuu, iwe TCRA, na watu ilionao Wazanzibari na Wabara, ili kuwe na uwazi na tusaidiane katika usukumaji wa jambo hili.
Sasa Mheshimiwa
Waziri, kwa majibu hayo, maana yake watu wanatakiwa kuwa wanaandika mimi ni Mzanzibari, na kama ni Mzanzibari anayeishi bara anaajiriwa kama Mzanzibari au kama Mtanzania? Sasa maana tukishaanza huo kuna haja ya uwiano ndio, lakini huo utenganisho wa namna hiyo sina hakika tunaelekea wapi. Lakini nadhani kwa sababu umesema utazungumza na Mheshimiwa Saada, naamini mtafikia mahali pazuri ambapo hapatatufikisha kule ambako hatutaki kwenda.
Na kutokana na hoja hiyo ya naibu spika, Waziri Makamba akalazimika kutoa maelezo ya ziada.
Kwa hatutaki kuwe na utata kwamba kutakuwa na upendeleo katika kupata kazi kutokana na mtu mahala anatoka. Kwa hiyo la msingi. Lakini uamuzi ulifanyika kwamba kuwe na mgawanyo kwota kwa taasisi za muungano kwa nafasi za kazi za utaalamu kwa sababu za kihistoria kwamba Wazanzibari wamekuwa wachache katika taasisi za muungano. Kwa ukafanyika uamuzi wa makusudi kabisa ili kuwe na uwiano. Na katika kufanya uamuzi huo lazima zifanyike taratibu za kuhakikisha kwamba malengo hayo yanafikiwa. Na taratibu hizo ni pamoja na kuanzisha ofisi ya ajira, tume ya ajira kule Zanzibar, kufanya usaili kule Zanzibar, na hata katika matangazo ya ajira hapa chini kuandika kwamba Wazanzibari, Watanzania wanaotoka Zanzibar wanahimizwa kuomba nafasi hizi, na hilo ni jambo la kawaida katika matangazo ya kazi.
Ni Waziri wa Muungano na Mazingira January Makamba. Madaktari watano na wauguzi wawili kutoka nchini Cuba watakuwa nchini kwa miaka miwili wakihudumu katika hospitali ya rufaa ya Bugando jijini Mwanza na kutoa matibabu kwa wagonjwa wa mishipa ya fahamu, ubongo, masikio, koo na mkojo. Tiba hizo zitatolewa ili kuwapa utaalamu zaidi madaktari wa nchini kama anavyotueleza Innocent Alois.
Mapema asubuhi katika uwanja wa ndege wa Mwanza, Balozi wa Cuba nchini Profesa Lucas Polledo aliambatana na jopo la madaktari bingwa wanapokelewa na mkuu wa mkoa John Mongella na viongozi na mkurugenzi wa hospitali ya rufaa Bugando Profesa Abel Makubi.
Hawa mnaowaona ambao saba wako hapa, ambao ni madaktari wa ubongo, kuna madaktari wa mambo ya masikio, pua pamoja na koo, kuna madaktari bingwa kwa ajili ya magonjwa ya njia ya mkojo, kuna madaktari bingwa kwa ajili ya wagonjwa mahututi na ambao wanahitaji huduma ya dharura, na pia kuna manesi wa kukea wagonjwa wetu ambao wamezidiwa.
Ujio wa ugeni huu ni katika kuziba mapengo ya upungufu wa madaktari bingwa katika hospitali ya rufaa ya kanda Bugando.
Lengo limekuwa ni kuboresha huduma za tiba katika maeneo ambayo tuna upungufu mkubwa, ili tuweze kuondoa kero kwa wananchi kutoka hapa mkoa wa Mwanza kusafiri kwenda Dar es Salaam au nje ya nchi kwenda kupata hizo huduma.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema hatua hii iwe chachu kwa madaktari waliopo katika kusaidia wananchi.
Kwa mimi nafikiri uongozi wa Bugando tujipange na madaktari wetu wa Tanzania na manesi wetu, tujifunze ili muda utakapoisha huu wa miaka 2 tuwe na sisi kuna utaalamu tumeupata.
Kwa upande wake, Profesa Lucas Polledo, balozi wa Cuba nchini, amesema nchi yake itaendelea kushirikiana na Tanzania katika sekta mbalimbali ikiwepo afya na kilimo ili kudumisha mahusiano yaliyoanzishwa na waasisi wa mataifa hayo.
If we want to reviving the thinking of Fidel and Julius Nyerere, we want to work together and to hard in different sectors, not only in health sector.
Kama tunataka kuuisha fikra za viongozi wetu Fidel Castro na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tunahitaji kushirikiana katika sekta mbalimbali, sio katika afya peke yake.
Licha ya ugeni huu, hospitali ya Bugando inatarajia kupokea jopo la madaktari wengine wanne kutoka nchini Cuba ambao kwa pamoja, licha kutoa matibabu, watawajengea uzoefu madaktari wazalendo na kupunguza kero kwa wagonjwa wanaolazimika kusafiri hadi nje ya nchi kufuata matibabu. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.
Awali katika taarifa yetu ya habari tumeona namna ambavyo baridi kali ikileta athari kule Marekani pamoja na Uingereza, lakini pia joto kali likishuhudiwa huko Australia. Hali ya hewa kwa hapa nchini iko vipi? Huyu hapa Mohamed Salim anakuja hivi sasa kutupatia utabiri wa hali ya hewa.
Hujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mohamed Salim. Tunatarajia maeneo mengi ya nchi kwa usiku wa leo kuwa makavu, isipokuwa tu katika baadhi ya maeneo ya magharibi mwa nchi, na hii ni katika mkoa wa Rukwa pamoja na baadhi ya mikoa ya nyanda za juu kusini. Tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi. Hali ya mvua pia inatarajiwa katika maeneo ya pwani ya kusini, Lindi na Mtwara, lakini maeneo mengine yote kwa usiku wa leo yanatarajiwa kusalia kuwa makavu, huku hali ya bahari ikitarajiwa kuwa shwari. Kesho tunatarajia hali ya ukavu katika pwani ya kaskazini katika maeneo mengi, isipokuwa tu katika jiji la Dar es Salaam ndio tunatarajia hali ya mvua nyepesi. Lakini ukiangalia kwa makini hapa, kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 35 katika kisiwa cha Unguja pamoja na kule katika jiji la Tanga. Hiki ndio kiwango cha juu kabisa cha joto kinatarajiwa hapa nchini kwa kesho. Na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki yatasalia kuwa makavu na kuwa na vipindi virefu vya jua, tukiona kwamba viwango vya joto vikiendelea kuporomoka katika mkoa wa Kilimanjaro. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo, huku maeneo mengine yakisalia kuwa ni makavu. Hali hiyo pia ikitarajiwa kule katika ukanda wa magharibi kwamba kuna baadhi ya maeneo kutakuwa na hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi, lakini mkoa wa Tabora wenyewe utasalia kuwa mkavu na kuwa na vipindi virefu vya jua. Katikati mwa nchi tunatarajia hali ya ukavu kabisa na vipindi virefu vya jua, isipokuwa tu katika mji huu wa Morogoro. Mkoa wa Morogoro tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi. Na maeneo ya nyanda za juu kusini tunatarajia hali ya mvua itakayoambatana na ngurumo za radi katika ukanda wote huu tunatarajia hali hiyo, huku kiwango cha chini cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 16 katika mkoa wa Iringa. Tumalizie utabiri huu kwa kuangalia katika pwani ya kusini, ambapo hapa tunakutana na mikoa ya Lindi na Mtwara. Mikoa ya Lindi na Mtwara na yenyewe inatarajiwa kuwa na hali ya mvua zitakazopatana na ngurumo za radi, huku tukitarajia vipindi vifupi vya jua. Huo ndio utabiri wa hali ya hewa na ulikuwa nami Mohamed Salim.
Halmashauri ya Nkasi yahofia vitambulisho vya wamachinga kupunguza mapato yao. Na wachumi washauri ni bora tafiti zinazofanyika zijadiliwe kabla ya kuanza kutumika.
Nikukaribisha tena katika taarifa yetu ya habari usiku wa leo. Bado upo nami Raymond Nyamwihula, mwenzangu ni Fatma Almasi Nyangasa. Mkutano wa 20 wa viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC umefanyika jijini Arusha leo, ambapo pamoja na masuala mengine viongozi hao wamekubaliana kuongeza muda zaidi kujadili suluhu ya mgogoro wa kisiasa unaoendelea nchini Uganda, ambapo mazungumzo yalikuwa yanaongozwa na Rais mstaafu Benjamin Mkapa. Kando na hilo pia viongozi hao wameteua jopo la wataalamu wa masuala ya katiba ikiongozwa na Rais wa Uganda Yoweri Museveni kwa ajili ya kutoa taarifa ya awali kuhusiana na kuundwa kwa shirikisho la kisiasa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Ben Mwang'onda anasimulia zaidi.
Viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki waliingia ukumbini baada ya kuwa na mazungumzo ya faragha yaliyoanza mapema asubuhi, wakijadili mambo yanayohusiana na ajenda walizokuwa wakizitafutia majibu. Katibu Mkuu wa EAC Liberat Mfumukeko akaeleza makubaliano yaliyofikiwa baada ya viongozi hao kufanya majadiliano ya faragha.
The summit received a report from the facilitator
Kikao kimepokea ripoti ya msuluhishi wa zamani wa mazungumzo ya Burundi, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Rais wa zamani wa Tanzania. Kikao kimeamua kuendelea zaidi na mazungumzo ya mchakato wa mazungumzo hayo ya Burundi.
on On the Inter-Burundi dialogue process.
Kabla hajazungumza, Katibu Mkuu Mfumukeko alipata nafasi kuongea mwenyekiti mpya ambaye ni Rais wa Rwanda Paul Kagame.
We have much to celebrate.
Tuna mengi ya kusherehekea, lakini pia ni wakati wa kuangalia maana na maadili ya jumuiya hii ambayo kwetu sisi sote ni muhimu. Ni wakati pia wa kushughulikia moja kwa moja changamoto zilizopo na kwa uwazi ili tusonge mbele tukijiamini.
Into the future.
Mapema mkutano huu wa 20 umeshuhudia jaji wa pili mwanamke akiapishwa kuhudumu katika mahakama ya Afrika Mashariki kutoka nchini Tanzania, Sauda Mjasiri.
I, Sauda Mjasiri, do solemnly swear that I'll be faithful and bear true allegiance to the East African Community.
Kando ya hilo, pia Tanzania imeng'aa kwenye mashindano ya kuandika insha ambapo wanafunzi kutoka shule mbili za sekondari wameibuka washindi kwenye mchuano wa mwaka 2017 na 2018. Mkutano huu wa 20 umeshuhudia aliyekuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kipindi cha miaka miwili, Rais wa Uganda Yoweri Museveni akimaliza muda wake na kijiti hicho kimechukuliwa na Rais wa Rwanda Paul Kagame.
Na mgogoro unaozungumzwa katika taarifa hii ni wa Burundi, si Uganda kama ilivyotamkwa awali.
Madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa wameonyesha hofu yao huenda mapato yakashuka pamoja na huduma za kijamii kudorora kwenye baadhi ya maeneo kutokana na wafanyabiashara waliopata vitambulisho vilivyotolewa na rais kuanza kukataa kuchangia huduma ndogo ndogo. Sami Kisika anaeleza zaidi.
Wakizungumza katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri hiyo, madiwani hao wamesema mara baada ya kupewa vitambulisho hivyo, wapo wananchi ambao wamekuwa wakigoma hata kuchangia huduma ya usafi katika maeneo yao ya biashara, huku wakidai kuwa wamepata msamaha wa kila kitu katika biashara zao.
Ushuru gani mnasema wananchi wasilipe ushuru, mmeshawapa vipalata? Hamuoni kama mnatupa mgongano wa sisi watendaji, sisi madiwani na wananchi? Serikali na nyinyi mjipange vizuri mnapopokea maagizo kutoka juu. Mnaweza kumsingizia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais ameagiza. Na ninyi mwe mnamuuliza kwamba hivi ili Mheshimiwa Rais na sisi kule ambao tunakusanya shilingi 200 tutalipa?
Ushuru wa soko uko kwenye sheria yetu ya halmashauri ya wilaya ya Nkasi na waziri mwenye dhamana amesaini hilo. Unapoondoa ushuru wa soko kwa kutamka tu, bado ni mambo ambayo hayaendi sawasawa. Taasisi kama hii inatakiwa iendeshwe kwa mujibu wa sheria.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri hiyo ya wilaya ya Nkasi, Mheshimiwa Sumuni Mwanakuria, amewataka watendaji wa halmashauri hiyo kuhakikisha wanasimamia ajenda ya mapato ili halmashauri hiyo iweze kujiendesha.
Ni lazima tuone mwezi huu tulitakiwa tukusanye milioni 1. Je, tumekusanya? Kile ambacho hatujakikusanya lazima kionekane ili tuwakumbushe wale ambao hawajatimiza wajibu wao.
Mkawaelimishe vizuri, sio apewe kitambulisho alafu mwambie 200. Nani ataenda kufagia pale sehemu yake? Nani atafagia choo? Nani atanunua mfagio? Nani atanunua dawa ya choo? Kwa hiyo inabidi mtoe elimu ya kutosha. Ni elimu tu inayohitajika. Wananchi wetu wako vizuri sana. Wananchi hawana shida kabisa hata kidogo.
Mgongano baina ya watendaji wa halmashauri na wajasiriamali hao wanaonufaika na vitambulisho vya rais unahitaji kupewa tafsiri sahihi ili pande zote ziweze kuelewana na halmashauri hiyo ipate mapato yake kulingana na bajeti ilivyopangwa. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.
Wadau wa masuala ya uchumi wameshauri tafiti mbalimbali zijadiliwe na jamii katika midahalo kabla ya kuanza kutumika kwake, kwani sio kila tafiti zinatoa majibu ya ukweli. Hayo yamejadiliwa wakati wa utolewaji wa taarifa za utafiti uliofanywa na taasisi ya Think Tanks and Civil Societies ya Chuo Kikuu cha Pennsylvania iliyochochea taasisi ya utafiti ya REPOA kushika namba 11 katika ukanda wa jangwa la Sahara kati ya taasisi 612 zilizotoa utafiti na kusaidia mipango na sera ya maendeleo katika nchi.
Nahitaji kwamba utafiti uweze kuwa na nafasi ya kutosha ya kuzungumzwa, jamii yenyewe iwe na mjadala. Sio kila utafiti unatoa matokeo yake ambayo ni ya ukweli, na ukweli wa utafiti Mara nyingi unathibitika baada ya kuwa na malumbano na wengine kuleta utafiti wao na mkalinganisha na umetumia njia gani wewe kufikia yale uliyofikisha, na huyu ametumia njia gani, mkaambizana kwamba njia yako wewe ilikuwa ni dhaifu, mimi ya kwangu ndio yenye nguvu zaidi, ndio tunaweza kusema nani mwenye ukweli.
Tulishirikishwa hata kuandaa mpango huu wa pili wa maendeleo ambao kama unavyoona katika maeneo matatu hivi ambayo tuliyapendekeza na yalichukuliwa na serikali ni sehemu ya mpango, ni uwekezaji katika miundombinu ili iweze kupunguza ile gap ambayo ipo, ambayo imekuwa ikionekana, na umeona kabisa serikali inafanya juhudi kubwa sana kuwekeza katika miundombinu ikiwa ni pamoja na barabara, viwanja vya ndege, usafiri wa anga, umeme. Yote hiyo ni miundombinu ambayo ni ya msingi kabisa katika kufanikisha ukuaji wa uchumi, hususan katika viwanda na katika sekta za kilimo na sekta zingine kama za uchukuzi, mawasiliano na kadhalika.
Ni Dr. Donald Mmari, huyo mkurugenzi mkuu wa REPOA. Serikali ya wilaya ya Tabora mjini imezindua kituo cha kusikiliza na kutatua kero za unyanyasaji wa watoto, ikiwa ni moja ya mpango wa kushughulikia kwa haraka masuala ya ukatili unaowakabili watoto. Uamuzi huu ni matokeo ya uwepo wa idadi kubwa ya kesi za ukatili dhidi ya watoto, ikiwemo vitendo vya ubakaji, mimba za utotoni na kulawitiwa. Juma Kapipi anaeleza zaidi.
Uzinduzi huu ulianza kwa maandamano ya wanafunzi wakiwa na mabango yaliyobeba jumbe mbalimbali zinazopinga ukatili dhidi ya watoto wa kiume na watoto wa kike. Kukithiri kwa matukio ya ukatili dhidi ya watoto ni mambo yanayopigiwa kelele na makundi ya watu mbalimbali. Mimba za utotoni bado ni janga lenye madhara makubwa kwa watoto wa kike. Jumla ya wanafunzi wapatao 91 wa shule za msingi na sekondari manispaa ya Tabora wamepatiwa ujauzito. 7 kati yao wa shule za msingi walitoroshwa, huku watoto wapatao 18 wameripotiwa kubakwa, takwimu zilizotolewa na jeshi la polisi mwishoni mwa mwaka jana.
Wa matatizo ya ubakaji na unajisi wa namna yoyote ile kwa watoto wetu ni swala muhimu, kwa sababu katika siku za hivi karibuni, hasa kwenye eneo letu la Tabora, kumekuwa na kundi kubwa la watu wanaojihusisha na vitendo hivyo kwa watoto wetu.
Kwa mimi ningependa tu kuwashauri waache mambo kama hayo, maana sio vizuri. Wale pale ni kama watoto wao. Yaani wanajisikia vile wanavyomfanyia mtoto mwingine sasa wanamfanyia mtoto wao.
Kwa wale watu wazima ambao wamekuwa wakileta ghasia kuwaparamia hawa mabinti wanaokwenda shuleni, kama anaona watoto wa shuleni wanapendeza, nitoe wito kwamba mwambie mkeo nyumbani naye ashone uniform kama anazovaa hao watoto wa shule, huenda utaburudika zaidi.
Serikali ya wilaya Tabora mjini inaona sasa ni muda muafaka wa kukabiliana na vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Inalazimika kuzindua kituo cha kusikiliza na kutatua kero za unyanyasaji na ukatili dhidi ya watoto.
Wananchi wa manispaa ya Tabora wenye tabia ya kunyemelea watoto wa shule waache mara moja hizi tabia, kwani kwa kuanzisha kituo hichi cha pamoja itakuwa ni rahisi kwa kesi kukamilika na kisha kupeleka mahakamani ndani ya muda mfupi.
Mkoa wa Tabora, wilaya ya Kaliua ndiyo inaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya matukio ya unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya watoto, ikifuatiwa na manispaa ya Tabora. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Wasimamizi wa ujenzi wa soko kuu la Mbozi mkoani Songwe wameomba waongezewe muda ili wakamilishe ujenzi licha ya kwamba wapo nje ya mkataba, lakini tayari uongozi wa serikali ya wilaya umesema watafanya mazungumzo ili waendelee kukamilisha ujenzi huo. Mkataba unaonyesha ujenzi ulipaswa kukamilika mwishoni mwa mwezi uliopita, lakini imekuwa tofauti, huku hali ngumu ya uchumi ikitajwa kama moja ya sababu iliyochelewesha kukamilika kwa ujenzi huo. Rose Magwe anatueleza zaidi.
Nimefika katika eneo hili la soko ambapo ujenzi unaendelea ili kuona hali halisi ya ujenzi umefikia katika hatua gani na kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara ambao pia ndio wanasimamia ujenzi kwa asilimia kubwa. Mkataba unaeleza kwamba walitakiwa wamalize soko tarehe 30 ya mwezi wa kwanza, yaani tarehe 1 ya mwezi wa pili walitakiwa soko hili liwe limekwisha kumalizika na wafanyabiashara waanze kufanya biashara zao kama mkataba unavyoelekeza. Lakini kama tunavyoona soko mpaka hivi sasa liko katika hatua za upauaji.
Hali ngumu ya uchumi, changamoto zilizopo, pesa nyingi umepeleka shambani, wapeleka watoto shuleni, unaona eh? Sasa haya mambo yameingiliana, unafanyeje hilo, utatua hilo kazi?
Kwa hiyo kazi hatuwezi kufika kwa muda uliopangwa. Kwanza ni muda mfupi, tuseme siku 60 ni muda mfupi. Wangesema hata siku 90, miezi mitatu, ilikuwa sio mbaya.
Ukiangalia jengo hili kwa kweli, tujenge mwezi wa pili tuanze kulipa, pamoja kwamba tuliweka sahihi mkataba, wangetufikiria. Tunaomba watufikirie sana, na wao wenyewe waangalie.
Azam News imetia nanga katika ofisi ya mkuu wa wilaya John Palingo ili kufahamu sasa vipi kuhusiana na mikataba ambayo wamekubaliana na wafanyabiashara hawa.
Niliagiza pale kwamba mikataba ni swala ambalo linazungumzika, na ukizingatia kwamba tumezungumza kwa pamoja kufanya PPP, vivyo hivyo hata kwenye mikataba mimi naona linazungumzika, na niliagiza pale mkurugenzi akae na wafanyabiashara ili waweze kuzungumza, kwa sababu sioni kama ni swala ambalo linaweza likatuletea mvutano sana. Sababu za kuchelewa zinajulikana na hakuna sababu ya kumuumiza sehemu yoyote aidha mfanyabiashara kwa sababu ya ucheleweshaji huu, sote tunafahamu. Kwa hiyo ni watoe shaka wafanyabiashara kwamba hilo linazungumzika, na nimemwagiza mkurugenzi azungumze nao ili waweze kuweka sawa haya mambo.
Soko hili likimalizika linatarajia kuwanufaisha wafanyabiashara zaidi ya 400 kutoka katika sehemu mbalimbali hapa mkoani Songwe. Rose Magwe, Azam News, Songwe.
Katika hali isiyo ya kawaida, familia moja ya watu 8 inadai kukumbwa na mkasa wa kuunguliwa moto kwa vitu vyao mbalimbali vya ndani na bila ya kufahamu chanzo cha moto huo. Takriban wiki moja sasa, familia hiyo imekuwa ikiishi kwa wasiwasi, ikihofia kurudisha vyombo vyao ndani, kwani wamedai moto huo unaweza kurudi tena. Mtumwa Saidi amekutana na familia hii.
Ni mkasa wa familia ya Mzee Mselem ambapo nyumba tatu zimepata hitilafu ya kuungua moto, moto ambao unadaiwa unazuka tu pasi kuwa na chanzo chake. Lakini familia bado inaishi na simanzi kutokana na hali hii, hawajui itaisha lini. Hivyo na walazimu kukaa nje kulinda mali zao, na wakizirudisha ndani basi mali hizo huwaka tena. Wakielezea mkasa huu, wamedai kuwa huanzia katika nguo na wakati mwingine unalipuka kutoka ukutani.
Siku ya Jumapili ukaendelea. Jumatatu majira ya saa 12:30 jioni magharibi ukaingia kwa kakaangu. Siku ya Jumanne ukaenda tena kwa kakaangu mwingine. Jumatano ukarudi tena huku. Alhamis ukarudi tena kwa kakaangu. Tumekaa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne umerudi tena nyumbani.
Kusema ukweli, chanzo chake hapo sasa ndo mtihani mzito ambao hata kama sisi tungekuwa tunajua ni kitu gani, basi tungeweza yani kukifanya haraka sana tukaondokana na kadhia hii manake.
Tumejaribu kuzungumza na hawa walengwa wakuu, yani wanaoharibikiwa na hayo mambo, lakini pia tumeshindwa ni kujua ni kinachoendelea mpaka muda huu.
Aidha, wamesema kwa sasa wanaishi katika mazingira magumu, kwani hali hiyo inarejesha nyuma na kushindwa kufanya shughuli nyingine za maendeleo.
Tunaomba atusaidie. Kwa sababu ndo kama sasa hivi watoto ndo kama hivyo, nusu wanaenda shule, nusu hawaendi. Kama wadogo wanasoma nasari ndo wameenda siku ya pili ile wamevaa nguo zilizokuwa za kawaida, wakagaiwa uniform, kurudi huku mtihani ndo tena umetokea ule ule. Kuna mwingine ndo yuko ndani haendi kabisa.
Kwa hivyo nilipokea kwa huzuni sana na nilikuja kaja nikawafariji siku hiyo, na siku hiyo hiyo ambapo palipotokea tukio hilo nikawaahidi ngojeni kidogo, baada ya dakika 10 nakwenda kumfuata maalim ili tuje tupate maelekezo yake. Kwa hivyo nikaja na maalim yule kawapa maelekezo kidogo, lakini pia sikuridhika hilo kwa sababu kwa kuwa vitu vingi sana vimeteketea, nikaona ni wajibu wangu niungane na viongozi wangu wa jimbo niwape taarifa.
Nyuma yangu ni baadhi tu ya mali za familia ya Mzee Mselem ambapo hivi karibuni wamepata mkasa wa kuzuka kwa moto nyumbani kwao. Vitu hivyo wanavyohofia kuviingiza ndani kwa kile wanachodai wakiviingiza ndani moto huo huzuka tena, na hata akipelekwa kwa majirani basi vitu vyao vinaungua na vya majirani haviungui. Hali hii inawapa simanzi kubwa familia hii ya Mzee Mselem. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Kibweni. Sijui kama polisi wana hizi taarifa kule Zanzibar na mkasa wa hii nyumba. Lakini kwa hiyo ukiingiza vitu ndani vinaungua, ukivitoa nje
Vinapona, na ukivileta kwangu vya kwako ndo vinaungua, vya kwangu haviungui.
Watu wanataka watu walale nje.
Mtihani kweli kweli.
Haya bwana, hayo ndio yaliyotokea huko Kibweni, Zanzibar. Waswahili husema mapenzi ya dhati hayabagui, na unaweza ukathibitisha ukikutana na familia ya kijana Timotheo Richard ambaye anaishi na Salome Msombe, ni mlemavu wa miguu na akitarajia kuoana na mwenzake. Kakuru Msimu amekutana nao wakiwa tayari wameshaishi miaka miwili sasa wakiwa na mtoto mmoja wa kiume.
Kwa bahati mbaya sana, Salome hakubahatika kuendelea na masomo ya sekondari. Ni baada ya wazazi wake kufariki na yeye kukosa msaada kimasomo.
Ni mzaliwa wa kwanza katika familia yetu na tukiwa watoto watatu, wa kiume wawili, wa kike nikiwa peke yangu. Na nilizaliwa nikiwa hivi hivi, wala sikupata ulemavu ukubwani, nilizaliwa nao.
Unaweza kujiuliza, wapenda nao hawa walikutanaje?
2016 hiyo mwishoni, nilitoka kijijini nikaja Songwe. Nilipokuja Songwe kwa shangazi yangu mkubwa. Nimeishi kwa shangazi yangu mkubwa huyo 2016 hiyo. 2017 mwezi wa kwanza tarehe 3 ndo nikakutana na huyo hapa.
Kuhusu Salome ni kwamba wakati naenda kujumua mayai kule na mahindi, Salome ndiye alikuwa ananitafutia wateja hao kwa sababu walikuwa ni majirani zake.
Na je, nini yalikuwa mapokeo ya Salome baada ya kuelezwa kuhusiana na kuolewa?
Nilikuwa nahitaji mwanamke kama huyu, ndiye nikaona atanifaa maishani na pia huyu tutadumu naye na upendo utazidi, tofauti na huyu mwenye viungo vyote anakuwa na kiburi zaidi.
Akaniambia, Salome, nakupenda jinsi ulivyo. Nikajiuliza, je, utanipendaje mimi kama unavyoniona hivi? Akasema mimi nimekupenda kama ulivyo. Kiukweli nikalipokea. Baada ya hapo nikamueleza shangazi, shangazi akalipokea vizuri. Basi hiyo tarehe 3 ndo akawa amekuja kunichukua, ndo nikawa nimekuja huku Mbeya.
Mumewe Salome ni dobi wa kufua nguo majumbani, na kazi hii huifanya bila hiana, angalau mkono uende kinywani.
Napigiwa simu, nina watu wachache, ila sio kwamba nafanyia kwa mtu, ni kwamba nikishapigiwa simu naenda nachukua zile nguo, nafua, naanika, kisha naenda kuzipeleka baadaye. Sina pasi, kwa hiyo sipigi pasi.
Suala la utambulisho kwa wazazi halikuwa kitu chepesi. Hii ni kutokana na familia ya mume kumpinga hadharani ndugu yao, wakimtaka kuachana na Salome kisa ni mlemavu.
Mpaka sasa ninavyoongea kuhusu wazazi wangu, baba na mama kwa sasa wamekubali. Kipingamizi kipo kwa kaka mkubwa na kaka mdogo. Bado hawa watu ni wabishi sana, lakini siwezi kumwacha mke wangu kisa maneno yao.
Palipo na upendo hapana chuki wala bugudha wala choo ya aina yoyote. Katika kudhihirisha hili, familia ya Timothy na Salome imejionyesha wazi kuwa kila kitu kinawezekana chini ya jua. Timotheo na mkewe ni wacha Mungu na muda wao mwingi hutumia kanisani. Kamera yetu imeshuhudia mume akimbeba mtoto mgongoni na kumpakia mkewe kwenye baiskeli yao, ikiwa ni uelekeo wa kanisani kwa ajili ya maombi. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Ama hakika ni upendo wa dhati
kabisa.
Moja ya bendi kongwe hapa nchini ya Msondo Ngoma imewahi kuimba wimbo unaitwa Penzi la Mlemavu.
Na wewe.
Haya ndio ambayo yametokea huko Mbeya kama ambavyo Kakuru Msimu ametueleza. Ndivyo ambapo tunaelekea ukingoni mwa taarifa yetu ya habari, lakini tujikumbushe yale tuliyokuwa nayo.
I accordingly hand him the authority.
Viongozi wa EAC waamua kuongeza muda kusaka suluhu ya mgogoro wa Burundi.
Uongozi wa hazina uliwasilisha kwa CAG marekebisho ya takwimu za hesabu, yani accounting adjustments.
Kamati ya PAC yasema utata wa shilingi trilioni 1.5 ulisababishwa na kutoainishwa matumizi yake.
Lengo la msamaha ni kumfanya mtu aliyejutia arudi kwa jamii kuungana nao.
Mfungwa aliyesamehewa mwaka jana akamatwa akitumia sare za JWTZ kufanya uhalifu.
Naam, nikukumbushe tu unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uipate, na unaweza pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la Azam TV TZ.
Kwa niaba ya chumba cha habari na wale wote ambao wameshiriki kuleta taarifa ya habari usiku wa leo, asante sana kwa kuwa nasi na tukutakie mapumziko mema ya wiki. Mimi ni Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Usiku mwema, na muda mfupi ujao ni Ahmed Abdalla na Mshike Mshike Viwanjani.